Anaendelea Mheshimiwa Lissu amesema kwamba hoja imeletwa hapa ya kipumbavu kwamba kuna mashahidi ambao hawawezi kulazimishwa kuja mahakamani, hawezi kuwa compelled kuja mahakamani. Who is compelled witness? Utaratibu huo upo kwenye sheria ya ushahidi section 135 kwamba mashahidi wote ni compellable. Kifungu cha 9 cha Presidential Act kinasema kama kuna haja anapelekewa kupitia kwa katibu mkuu kiongozi au personal secretary wa rais na kumwomba huyo katibu mkuu aisaidie mahakama kumfikishia rais hiyo summons. Halafu yeye huyo rais ataamua aheshimu wito wa mahakama au asiuheshimu, maamuzi ni yake. Section 10 ya Presidential Affairs Act inapaswa kusoma pamoja na kifungu walichosema cha 9. Katuga anasema msiite mashahidi ambao hawawezi kuja. Ni sana kusema kuwa mawakili wa serikali wanasema msiwaite kwa sababu hawatakuja, kwamba Samia hatokuja. Wakili wa serikali Katuga amesimama kupinga hayo maneno ya Lissu na amesema hiyo itakuwa contempt kwa mahakama. Mahakama nzima imenong'ona huyo wakili wa serikali, watu kama wanamshangaa huyu jamaa vipi? Na Mheshimiwa Lissu anasema hawa mawakili wa serikali mmewasikiliza kwa zaidi ya mwaka, nina wasiwasi kama wanajua maana ya contempt. Na Jaji Ndunguru anatoa mwongozo kwa Katuga kuwa hiyo ni tafsiri ya Lissu, hatuwezi kumzuia kutafsiri mlichokisema, hivyo kaa Katuga. Mheshimiwa Lissu anaendelea kuwa hawa mawakili wa serikali wanaanza kuwasemea mashahidi kuwa hawatakuja. Kwa nini wanawajibia? Hiki kielele hiki wamekitoa wapi? Hoja kwamba mkiwaita hawezi kuja ni ya ovyo, mwandikieni tuone. Sasa hiyo inamuhusu Samia. Sasa vipi kuhusu Philip Mpango naye Majaliwa? Je, nao wana tatizo? Si wastaafu hao? Kwa taarifa zangu ni Emmanuel Nchimbi na Mwigulu Nchemba ndio wako ofisini. Sasa hawa wa mwaka jana hawako ofisini, hawamsaidii rais sasa hivi. Na vipi kuhusu IGP, DCI na mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa? Je, kwenye hoja hii hakuna mtu yeyote wala afisa yeyote ambaye hawezi kupelekewa summons? Sio rais, sio makamu wa rais, sio makamu wa rais mstaafu na mkuu wa majeshi na wote niliowataja. Sasa nimeambiwa mashahidi hawa hawana ushahidi mzito au ushahidi wao hauna umuhimu wowote kwenye kesi. Mheshimiwa majaji, mtu ambaye kosa linamlenga kama rais, inawezekanaje ushahidi wake usiwe relevant? Unapomzungumzia rais ndio serikali kwa mujibu wa ibara ya 151 ya katiba. Nachokiona hapa ni jitihada kwa rais yuko juu ya sheria, asionekana ameenda mahakamani. Jaji mkuu mstaafu Barnabas Samatta aliwahi kusema kwamba dhana tu kwamba rais yuko juu ya sheria inakiuka katiba kwa nature ya kosa la uhaini na kutengeneza nia ya kuitishia serikali. Rais anawezaje asiwe na ushahidi ambao ni relevant? Rais ambaye ni chief executive wa serikali na ni serikali ana ushahidi relevant wa kosa la uhaini la kutengeneza nia ya kuitishia serikali yake. Mheshimiwa Lissu anaendelea kumwaga madini hapa, anasema kuwa rais ni mwenyekiti wa National Security Council, wajumbe wake ni DGIS ambaye ni mkuu wa usalama wa taifa, IGP mkuu wa jeshi la polisi na mkuu wa majeshi, makamu wa rais, waziri mkuu. Hao wote ushahidi wao unaachaje kwa relevant? Ni namna tu ya kutaka hao wasije kutoa ushahidi. Mheshimiwa majaji, ni kweli kuwa hamwezi kutoa arrest warrant kwa rais, lakini hiyo haina maana kuwa hamwezi kutoa summons kwa rais, makamu wa rais, waziri mkuu mstaafu, IGP, DG wa TIS, mkuu wa majeshi. Wakikataa kuja kutoa ushahidi wanapelekwa polisi na amri ya mahakama, waje waeleze kwa nini watashughulikiwa.